Owen Baya ambaye ni mbunge wetu wa hapa Kilifi North, ili akaweze kusalimia, kutoa rambirambi zake. Na pia yeye pia amefiliwa na shangazi yake ambaye atazikwa kesho kule Gongoni. Kwa hivyo pia tuendelee kumpatia pole. Karibu sana mheshimiwa.
Basi asante sana Emmanuel, rafiki yangu huyu Magufuli na familia yako na ndugu zako na mama zako, shangazi zako ambao wako hapa, baba zako wadogo na familia yote hii ya kwa Jeremia. Bwana asifiwe. Wale ambao wamekuja kuomboleza kama mimi, Bwana asifiwe. Wale Waislamu, asalamu alaikum. Mimi nimekuja kusema pole, pole sana kwa familia kwa kumpoteza huyu Kalume, na pia ni waombee Mungu kwamba awapatie ujasiri wakati huu mgumu. Huyu mzee mimi namjua na namjua vizuri sana kupitia kwa kijana wake huyu anaitwa Magufuli ambaye ni rafiki yangu sana. Wale vijana wa hapa Gede wanajua huyu kijana wale rafiki yangu. Na huyu mzee nakumbuka wakati ule mimi babangu alipofariki alikuja pale nyumbani kunisaidia kitu kimoja. Kulikuwa kuna miti pale ambayo ilikuwa imezingira pale mahali tutafanya ibada, na akaja yeye na mashini yake ile ya kukata miti, akaja akakata ile miti na tukaanza urafiki wetu hapo. Kwa hiyo kama vile nyinyi mmeondokewa na mtu wenu na ndugu yenu, pia mimi nimeondokewa na rafiki. Ndio sababu ijapokuwa leo ni siku ya Alhamisi ambayo ni wakati wa shughuli nyingi, lakini nikasema nifike hapa kuwazikia. Huyu kijana wake huyu anaitwa Magufuli ni rafiki yangu sana wa karibu, na yeye anajua yale mimi nimemfanyia, sitaki kusema hapa, na yeye yale mimi amenifanyia, sitaki niseme hapa, lakini tumekuwa na urafiki wa karibu. So bro, nataka kuambia pole sana, pole sana kwa kupoteza babako. La pili ambalo ningependa kuongezea, nataka niongee maneno matatu peke yake. Mwanzo nisisitize yale maneno Emmanuel Yongo amesema. Uandikishaji wa kura utaanza tarehe 29 rasmi. Wale vijana wale ambao hawana kura, tafadhali tujitokeze kuandikisha kura. Na nataka nisisitize watu wa Gede hii kubwa, ile ni Watamu Ward, Dabaso Ward, ile inaitwa Gede. Tushirikiane tuhakikishe kwamba kila ambaye amefikisha umri wa kupiga kura achukue kura ili tujitayarishe kwa uchaguzi unaokuja 2027. Na hii ni muhimu sana kwa sababu viongozi huchaguliwa na wananchi. Viongozi wazuri huchaguliwa na wananchi, na viongozi wabaya pia huchaguliwa na kina nani? Na wananchi ambao hawapigi kura. Wewe kama hutapiga kura, hutachukua kura kupiga kura, wewe pia umechagua yule kiongozi, kwa sababu hukupiga kura kuchagua yule kiongozi mzuri, yule unataka. Kwa hiyo nataka nisihi kila mtu ambaye amefikisha umri wa kuchukua kura, ambaye hajachukua kitambulisho achukue kitambulisho, alafu achukue kura. Yule ambaye ako na kitambulisho hajachukua kura, huu mwaka tunataka kila mtu achukue kura ili tuweke viongozi wazuri katika mamlaka. La pili ambalo linaambatana na hilo, ambalo ni muhimu sana, hapa wodi ya Dabaso na wodi ya Watamu tuko na vituo vichache sana vya kupiga kura, vituo vichache. Ukifika hapa Polytechnic, kama kura inapigwa, utakuta kuna watu wengi sana ambao wanapiga kura pale, lakini kuna wengine wanasema sindakwenda mimi kwa sababu hataende, kwa sababu inachukua muda mrefu kupiga zile foleni. Lakini wakati huu tumesema tuongeze vituo vya kupiga kura, tuongeze vituo. Na nimeongea na ofisi yangu na nimeongea na ofisi ya IEBC, tuongeze Magangani hapa pale tumejenga ile shule Gede Mixed, kuwe na kituo pale, watu wa Magangani wawe wanaweza piga kura upande huu. Watu wa sita pale Dabaso pale sita primary iwe kituo ambao watapigia kura pale. Tuongeze vituo vingine sehemu nyingi ambazo nime-identify na nimesema hizi zote ziwe nafasi za kupiga kura. Lakini jambo ambalo ni muhimu ambalo lazima tufanye, tutoke katika public participation, tuseme tunataka vituo vya kupiga kura viwe mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani, ili tupatie nafasi watu wengi ya kupiga kura. Kwa hiyo hiyo program machief na manager wangu Yongo watahakikisha kwamba tumeweka hivyo vituo. Wale ambao wanatafuta viti, wale MCAs ambao wanatafuta viti, hao pia waje on board wa identify polling stations, na tukifanya mikutano wa participate. Kama wewe unataka kushinda kiti, beno waanze vivi kari, uhakikishe atuandikisha kupiga kura na kituo cha kupiga kura kihehi na atuwa kwako. Utashinda zasikira we hebu wapi werandu omomo haya wapeke rese tu halafu wape waiyiro. Hakikisha umemobilize watu waandikishe kura na uhakikishe vituo, kwa sababu tunaandikisha vituo vipya. Vituo kana hario heno hari aho hano hakombe veneri aho na kituo kikale haka haho kari. Na vile vituo ambavyo vitafanyiwa ni public places, schools, primary schools na uwanja na churches ambazo watakuwa wamekubali, wenye kanisa wamekubali. Hizo area zote tutaweka vituo vya kupiga kura. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu, ili wakati wa kupiga kura iwe rahisi. Jambo lingine ambalo nataka niongee na nataka mnisikize. Hapa Gede, kutoka Gede kwenda upande huu tumeweka kabro kwa barabara. Wafanye hivyo, wasikue ati wewe kwa sababu wewe ni mfanyabiashara vikara yo kabro fai katuma ntemberere uzehendani mhala wako, ama unaweka mali yako juu ya hiyo kabro. Mimi nataka kusema kabro naekea wananchi ambao hawana magari, hawana pikipiki, hawana bodaboda, watembee kwa hizo kabro. Sio ati mtu achukue hiyo nafasi ati ni ploti ya kwako vikara, anaenda anaguza mali yako hapo. Hiyo kitu nataka ikome hapa Gede. Kule kwingine Kilifi hatuna shida na hiyo, lakini nimeona shida iko hapa Gede. Tunaelewana ndugu zanguni?